Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa wale ambao kwamba tayari washamwamini, na kuwazidisha upotevu wale ambao kwamba bado hawajamwamini, ndio asikinaike naye kabisa. Wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayy, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim. Wakaitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza hivyo hivyo, nimepelekwa mimi Baitul Maqdis jana usiku. Wakatoka baadhi yao wakamfuata Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu kwenda kumpelekea hizi habari. Ambaye msikia sahibi yako amekuja na mpya, anasema amepelekwa Baitul Maqdis jana usiku na hivi asubuhi amepambaukiwa akiwa kwetu. Sayyidina Bakar mwanzo akamwambia, tukadhibuna alai, nyinyi muna niambia urongo mimi. Wale wakamsisitiza ama wakashikilia yale maneno kuwa ni kweli sahibi yako Muhammad ameyasema. Sayyidina Bakar akatoa maneno adhimu, na ndiyo inwani ya khutba yetu ya leo. Aliwaambia, in kana qal faqad sadaq, ikiwa ameyasema hayo maneno mnayonukuu, mimi sijui hakika wake, nyinyi kutoka hapo hamumpendi, nyinyi mnamzulia kila sampuli ya urongo. Kwa hivyo sijui, sijayathibitisha bado, na wasikia nyinyi mwayasema sasa. Lakini in kana qal, ikiwa kweli Mtume Muhammad ameyasema maneno hayo, faqad sadaq, hakika amesema ukweli, halina shaka hata kidogo hilo kuwa ni kweli. Lakini litakapokuwa limethubutu, limetoka kwa nani? Kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yani la muhimu kwake ama lilokuwa na muhimu kwake ni ameyasema, si muhimu kumesemwa nini. Ikiwa ameyasema ni yeye, halina mjadala hilo. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki kwa matamanio yake wala kwa hawa ya nafsi yake, isipokuwa kila anachokitamka Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wahyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Abu Bakr akatupa somo kubwa hapa, in kana qal faqad sadaq, ikiwa amesema amesema kweli. Maulama wanatuambia watu katika kupokea maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama wapo sampuli tatu. Kuna yule ambaye kwamba anakuwa ni munkir, ni mwenye kupinga moja kwa moja, hakubaliani na kile kilichosemwa. Kuna yule ambaye kwamba anakubali lakini, tuwe makini, lakini baada ya kujua hikma. Ina maana kama hakujua hikma bado atakuwa na shaka, atalieka kando. Wa kwanza amepinga moja kwa moja, wa pili ameweka lakini. Maneno imekuja katika hadithi, kwa mfano akija akianguka nzi katika chombo cha mmoja wenu amtumbukize. Bawa moja ni maradhi, lengine ni dawa. Sasa huyu wa sampuli ya pili atafuta lakini, hivi haya yaingia akilini kweli? Anza kuyapima na akili yake. Anarudi sasa kwenda kutaka kuyatilia mkazo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kupitia experiment, kwa kupitia theories, ahakikishe yamechukuliwa yakatiwa kwenye lab, yakafanywa study, limethubutu hilo kitiba, basi kweli salia ni Mtume. Jamani, Mtume hasemi maneno ya kawaida. Baada ya nini? Baada ya kulitia kwenye lab. Yani maneno ya Mtume wewe unahitaji kuyatia kwenye lab. Huu ni sampuli ya pili. Sampuli ya tatu ya yule anayepokea maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio hii daraja Sayyiduna Abu Bakr, in kana qal faqad sadaq, ikiwa amesema limethubutu kutoka kwake, basi amesema kweli. Limeingia kilini kwangu, halijaingia, nimelifahamu, sikulifahamu, nimepata hikma yake, sikupata hikma yake, kwa namna yoyote ile itakavyokuwa, maadamu limethubutu kutoka kwake, amesema kweli. Maadamu amethubutu kutoka kwake, amesema kweli.
Matatizo yaliyoko kwa baadhi ni kuwa wataka kujalia akili zao ambazo kwamba ni dhaifu ziwe ni hakam ama ni jaji wa kuweza kuyahukumu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo ikiingia katika akili yake sema sawa hili, lakini likiwa halikuingia katika akili yake, lipo fauka mustawa aklihi, liko juu ya level ya akili yake, anaanza kutia shaka, aliingia akilini hili kweli maneno ya Mtume haya, na pengine limethubutu kwa sanadi iliyokuwa sahihi kabisa. Kwa hivyo mu'min ambaye kwamba amekita kabisa katika imani ni yule aliyofika daraja akiambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, in kana qala faqad sadaq. Hivyo ndivyo inavyotakikana. Saidina Abubakar hakuyasema haya hapa peke yake katika kisa cha Isra na Mi'raj, bali vile vile katika Sulhul Hudaybiyah alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda na masahaba zake kwenda kutaka kutekeleza ibada ya umra, wakazuiwa na Makureshi wasiingie Makka. Kukapita sulhi pale, kukafanyika makubaliano ama masikizano kuwa Mtume arudi asiingie Makka katika mwaka huu. Akaletwa Suhail ibn Amr kutoka kwa upande wa Makureshi, na huku Mtume sallallahu alaihi wasallama wakakubaliana. Sayyidina Umar ibn al-Khattab ajulikana, damu ya chemka, hapendi kuchezewa. Anamwambia Rasulullah, alasna ala alhaq? Ya Rasulullah, kwani sisi hatuko kwenye haki? Alaysa katlana fil janna? Ya Rasulullah, anayuliwa katika sisi si yuko peponi? Wa katlahum fil nar, na anayuliwa katika wao yuko motoni. Tuogopa nini? Falima dania, kwa nini tuogope ogope hawa Makureshi? Tupambane nao. Kwa nini watuzuie kuingia kwetu? Saidina Umar alikuwa mkali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuliza, amwambia mimi ni mtume wa Mungu na sichukui uamuzi isipokuwa uliokuwa wa haki. Bila shaka ni ishara, ana wama yantiqu anil hawa in huwa wahyun yuha. Sayyiduna Umar akatoka akaenda kwa Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu, amwambia Abu Bakr, kwani sisi hatuko katika haki? Kwani anayuliwa katika sisi haendi peponi? Kwa nini lakini sisi tulegeza kamba? Sayyiduna Abu Bakr amwambia, kwa nini wasema hivyo? Amwambia, sisi tunataka kutufu katika Al-Kaaba, tunataka kuingia katika Al-Masjidul Haram, na Mtume ametuahidi kuwa tutaingia. Asema naam, lakini amekuahidi kutufu mwaka huu? Amwambia la, hakuahidi mwaka huu. Amwambia basi maadamu amekuahidi utatufu, utatufu, si lazima iwe mwaka huu. In kana qal faqad sadaq, ikiwa amelisema hilo amesema kweli, fanya subra Umar. Hii ndio daraja alofika ndani yake Sayyiduna Abu Bakr. Tofauti na baadhi yetu tumekuwa sasa tunaingia katika fitna za mustashirikuna, wale ambao kwamba wanatutia shaka katika imani. Anakwambia inakuwaje leo katika karne ya 21 uje uniambie sijui mtu amekwenda mbinguni alafu akavuka alghilafu aljawi, akavuka ile ghilafu ambayo kwamba ndio mwisho wa kuweza mtu kutanafas na kuvuta pumzi, akavuka huko juu bila ya miguu tunayoyaona wanaovaa watu wa NASA wanaokwenda angani, bila ya mashini ya oxygen ya kuvuta pumzi huko juu. Mbona mambo hayaingii akilini haya? Katika karne hii moja kutuambia habari kama hiyo, kuna watu wanatiwa shaka wakiambiwa maneno kama haya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepelekwa Mi'raji. Hapa pahitajika inkana qala faqad sadaq, ikiwa amesema yamethubutu kutoka kwake ni kweli moja moja kwa moja. Utatatizika ndugu yangu pale utakapokuwa unalitazama jambo hili kibinadamu. Sisi tumeambiwa ni miujiza ya Isra na Mi'raji. Miujiza ni nini? Miujiza ni kharq lilada, ni jambo ambalo kwamba lavunja misingi ya ada. Imezoeleka kuwa mtu hawezi kwenda masafa ya mbali mpaka achukue muda mrefu kwa zama hizo. Imezoeleka kuwa mtu hawezi kwenda angani bila ya vifaa vya kuvuta pumzi. Imezoeleka hivyo. Lakini ukijua kuwa aliyempeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye yule Aliyeumba hizo ada, aliyeumba hizo kawaid, hiyo misingi ya kimaisha, ya kifizia, sijui na kiupande wa kimia na mengineo, ukijua yeye ndiyo aliyempeleka, anaweza kuzivunja vunja. Subhanalladhi asra biabdihi, alimpeleka nani? Kwani amejipeleka mwenyewe? Ampelekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu alijua kuna watu watafanya shaka, kuna watu wataingiwa na wasiwasi na hizi habari, akaanza aya kwa subhana, akajitakasa kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mujue si mtu wa kawaida, ama si yeyote aliyempeleka, ni yule aliyetakasika ambaye kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu amejalia oksijeni iwe huko chini, isivuke huko juu, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ili mimi na wewe twende masafa ya mbali, tuchukue muda, basi yeye anaweza kuvunja hizo kanuni. Na hasa inapofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kanuni za kimaisha huvunjika vunjika kabisa. Rudi usome muujizat zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulama wasema na muujiza zaidi ya 3000, salawatu rabbi wasalamuhu alaihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yupo katika hijra, anatoka Makka na hamia Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tunavyojua alipita kwa Ummu Ma'bad, ameona khaima, wana kiu, wataka kunywa, wamekwenda kuomba kinywaji. Ummu Ma'bad anawaambia Abu Ma'bad ametoka na wanyama wote wamekwenda malishoni, amebakia huyu mbuzi mmoja dhaifu, mgonjwa, hakuweza hata kwenda malishoni, ndio maana amebaki nyumbani, yani hawezi hata kutoa maziwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, nipe ruhusa mimi nimkamue. Mgonjwa hatoi maziwa. Mtume amwambia, nipe ruhusa mimi nimkamue. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa ruhusa, akimkamua mbuzi yule aliyokuwa dhaifu, mgonjwa, alioshindwa kwenda malishoni, alitoa maziwa, akanywa Mtume, akanywa na Saidina Abubakar na waliokuwa nao, na akawajazia na chombo Ummu Ma'bad na Abu Ma'bad. Sasa ukitizama kwa kanuni za kibinadamu kuwa ni mbuzi na ni mgonjwa hawezi kutoa maziwa, hapo utapata tatizo. Lakini ukitazama kuwa mikono iliyomkamua ni mikono ya kiumbe bora Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemvunjia vunjia ile misingi ya ada tulizozizoea sisi za kidunia, hutoshangaa. Mbuzi yule alitoa maziwa na akaendelea kutoa maziwa na akaishi mpaka khilafa Sayyidina Umar miaka 17. Maulama wanasema aliishi mbuzi yule. Si kawaida mbuzi kuishi miaka yote hiyo, na alikuwa anatoa maziwa miaka yote hiyo mpaka kufariki kwake, kwa sababu aliguswa na nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo ukishajua aliyepelekwa ni mtume ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amevunja vunja zile kawaid, misingi ya ada ambazo kwamba tumezizoea za kibinadamu katika huu ulimwengu, kutoka akiwa hapa chini, basi na huko juu mimbabi au laweza kuzivunja vunja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tusipime mambo kwa akili zetu sisi. Ni muhimu tutofautishe kati ya vitu viwili. Kuna kitu ambacho kwamba kinajulikana kama ada ama mustahil ada na mustahil aqlan. Kuna kitu ambacho kwamba ni impossible kiakili, lakini kuna na kitu chingine ni impossible isipokuwa si kiakili, kiada zetu hatukulizoea, kwa hivyo tunaliona ni jambo haliwezekani. Tukirudi nyuma miaka mia kadhaa nyuma, tuseme babu wetu watano wa sita, lau angeambiwa kuna chombo cha chuma kinaruka angani na unaweza kutoka wewe Nairobi ukafika mpaka katika Al-Masjidul Aqsa ndani ya masaa, angekubali? Babu yangu mimi na wewe tu wanne watano, kabla ya kuja hizi ndege, angeambiwa hayo maneno, angekubali? Angeambiwa unaweza kunywa chai wewe Kenya, alafu lunch ukaenda ukainywa pengine Egypt, alafu na kama ni dina ukaenda ukaila ni Qatar, ukazunguka wewe kwa siku moja vyakula ama mili zote tatu ukazila nchi tofauti tofauti, angekubali? Asingekubali. Kwa nini? Kwa sababu halikubaliki kiakili, ni impossible kiakili. La, si mustahili. Kwa nini si mustahili? Kwa sababu lawezekana. Sasa hii twaliona.
Mtu anakwenda masafa ya mbali kwa muda mdogo, lakini adatan, kiada, kutokamana na mazingira ambayo kwamba walikuwa waishi ndani yake na zama ambazo kwamba walikuwa waishi ndani yake, alikuwa hawezi kulikubali hilo. Tusende mbali kwa mababu, tuje kwetu sisi wenyewe. Kwa wale ambao kwamba wana umri mkubwa, miaka 30 ama tuseme 40 iliyopita, ulikuwa wafikiria ama inaweza kuja akilini mwako, ama lau ungeambiwa unaweza kuzungumza na mtu hivi ukimwona, ungelikubali wakati huo? Miaka 30, 20 na iliyopita, ukiambiwa unaweza kuzungumza na mtu kwa kupitia simu ya mkono na huku unamsikia unamuona, ungekubali hilo? Usingekubali, kwa sababu wakati huo kiada ilikuwa bado halijathubutu. Lakini sasa lawezekana ama haliwezekani? Popote alipo ulimwenguni mtu unazungumza naye. Kwa hivyo kuna mambo ambayo kwamba kiada, kutokamana na mazingira, kutokamana na wakati twaishi ndani yake, tutayaona ni mustahil, ni impossible, haiwezekani kufanyika. Lakini kila zama zikisonga latuthibitishia ama zatuthibitishia kuwa si kweli. Kuna mambo kila siku tunayaona ambayo kwamba yanazuka, tulikuwa hatuyakubali kiakili zetu sisi, lakini yamekuwa yamekubalika saa hizi. Akili ile ile yako moja ambayo kwamba ilikuwa yakataa miaka iliyopita imekubali sasa. Kwa nini wakati uliopita ulikubali na sasa ukatae? Kwa sababu ilikuwa ni mustahil kiada. Kwa hivyo ni hivyo hivyo, si mustahili, haikuwa ni impossible kiakili mtu kwenda masafa ya mbali, kwa sababu tunaona sasa mtu unaweza kwenda Baitul Maqdisi kwa kupitia masaa peke yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchukua akampeleka mpaka kule. Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu, wakati wake hakuna ndege, hakuna teknolojia hii iliyoko kwetu sasa. Asema in kana qala faqad sadaq, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, amesema kweli, madamu yametoka kwa nani? Kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na hivi ndivyo walivyokuwa sahaba Rasulillah. Rudi katika sahihi ya Imam Muslim, hadithi ya Abu Qatada, anasema tulikuwa tumekaa na sahaba wa Mtume Imran ibn Husayn. Tumekaa na Imran ibn Husayn pamoja na watu. Kati ya watu kuna bwana anaitwa Bushair ibn Ka'b. Bushair ibn Ka'b asema Imran ibn Husayn akatuhadithia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alhayau khairun kullu, ama alhayau kulluhu khair, kwa lafdhi zote mbili. Haya ni khairi yote, yani katika kila sehemu haya ni khair, ni jambo la khairi siku zote, haya ni jambo la khairi. Bushair ibn Ka'b akamwambia Imran ibn Hussein, tumesoma katika baadhi ya suhuf na hikam, tumesoma katika baadhi ya vitabu kuwa haya inagawanyika, kuna zile ambazo kwamba zajulisha nguvu na kuna zingine zajulisha kuwa mtu ni dhaifu, yani na maana si khairi siku zote. Imran ibn Hussein akakasirika, akamwambia uhadithuka bihadithi rasulillah wa tuhadithuni ani suhuf, mimi nakwambia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe nipa habari za masuhuf na vitabu, mimi nakutajia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akakasirika Imran ibn Husayn, akairudia tena, yule bwana akarudi tena akanukuu maneno ya vitabu. Sayyidina Imran ibn Husayn akazidi kukasirika mpaka Abu Qatada akamwambia innahu minna innahu la ba'sa bih, usimkasirikie, huyu ni katika sisi, hana neno. Mwangalie al-Imamu Nawawi alipokuwa anasherehesha hadithi hii katika sharhi yake ya Sahih Muslim, al-Imam Nawawi anasema maana ya maneno haya kuwa huyu ni katika sisi, maana yake si zindiq wala sio mubtadi, sio mtu wa bid'a wala sio munafiq, yani kuonesha kuwa yule anayepinga maneno ya Mtume na yamethubutu amesifika kwa sifa hizo tatu, waliyadhu billah, ni munafiq, ni zindiq, ni mubtadi. Lakini mtu ambaye kwamba akiletewa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akayakubali moja kwa moja bila ya kuyapima na akili yake, huyo ndio muumini wa kisawa sawa. Al-Imam an-Nawawi akamalizia maneno yake kwa kusema usawa kwa muumin Ni kuwa anapoletewa maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ayapokee kwa kabuli, madamu yamethubutu. Naam, ikiwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekuja kwa sanad ambayo kwamba ni dhaifu, ama ni sanad ambayo kwamba ni maudhui, hayakuthubutu, hayakusihi kutoka kwa Mtume, hayo mengine, lakini yamesihi kuwa yamethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, in kana qal faqad sadaq. Hii ndio ilikuwa imani ya sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, na ndivyo tunavyotakikana kuwa mimi na wewe ndugu yangu. Leo unapokuja kuambiwa Mtume amesema, amesema, limethubutu, ni sahihi, faqad sadaq, ni kweli moja kwa moja. Usianze sasa kulipima na akili yako. Mangapi sisi tumeyaregesha? Hadithi tulioitaja ya nzi, miaka nyuma watu walikuwa wakiipinga mpaka takriban 70s ama 80s. Watu walikuwa sema haiwezekani, Mtume hawezi kusema maneno haya. Inakuwaje bawa moja ni dawa na bawa moja ni maradhi? Haingia akilini. Mtume amrishe nzi anapoingia katika chombo atumbukizwe ndani katika kinywaji? La, haingii akilini. Mtu anakataa, anapinga hadithi ambayo kwamba imethubutu kwa sanadi iliyokuwa sahihi. Amekuja daktari msomi wa Kijerumani, amefanya study, amefanya research zake, amethubutisha hilo kweli, kumbe bawa moja lina maradhi na bawa lingine lina dawa. Watu waliposikia hivyo sema, oh, subhanallah, angalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ya maajabu. Wewe ulikuwa yapinga juzi, wewe ulikuwa wayakataa, ulikuwa na wasiwasi nayo, mbona leo wayakubali? Akwambia bana, imethibitishwa bana na experiment. Aha, kumbe unahitajia maneno ya Mtume kwako yathibitishwe na tajarub. Hivyo unahitajia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatiwe kwenye lab ndio yakubali. Sasa utakuwa wewe hujamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeamini hizo theories, umeamini hizo experiments, lakini hujaamini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maneno ya Mtume yako karne 14 umeyakataa, umekuja kukubali maneno ya daktari baada ya kufanya aliyoyafanya. Shaona tatizo letu. Wengine wakisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Bilal, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum biqiyamil layl, shikamaneni na kusimama usiku, fa innahu da'bu salihina qablakum. Kaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwisho akasema, akitaja fadhila za qiyamul layl, za kusimama usiku, akasema wa matradatun liddai anil jasad. Qiyamul layl inaondoa maradhi katika mwili, ni dawa. Watu wanaanza kuangaliana, jamani, yahusiana nini kuswali usiku na kutoa maradhi katika mwili? Watu wakaanza wasiwasi, laingiana vipi? Wewe mtu ni mgonjwa, utatafuta dawa ujitibu, lakini qiyamul laili, kusimama usiku, yahusiana vipi? Mpaka sasa waje madaktari, waje matabibu wakwambie kuwa usiku ukiwa ni mkubwa, immune inakuwa chini, haina nguvu, kwa hivyo mwanadamu anakuwa ana hatari ya kupatwa na maradhi haraka, zile white cells zinakuwa hazina nguvu za kupigana sijui na bakteria sijui maneno mengi yakielezwa kitiba, na mtu atakuja kwambia angalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa kimaajabu. Kwa nini mpaka tusubiri madaktari watuthibitishie hilo? Kwa nini mpaka tusubiri maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yafanyiwe tajarub? Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema in qala au in kana qala, ikiwa amesema faqad sadaq, amesema kweli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na amna ukirudi leo mpaka matabibu wakubwa wa Kimarekani wakwambia ukitaka wewe kama mwanadamu kuwa na afya iliyokuwa nzuri, basi jitahidi usiku uamke japo nusu saa. Uamke ufanye nini? Akwambia amka, nenda jipanguse panguse viungo vyako hivi na maji, alafu fanya fanya mazoezi kidogo, nyosha nyosha mikono, miguu na nini. Tuko pamoja? Amka kwanza, alafu pangusa pangusa viungo vyako kwa maji, alafu fanya fanya mazoezi. Si ndio qiyamul layli yenyewe hiyo? Umeamka, umetawadha, ndo kupangusa viungo na maji, umeswali, ndo mazoezi yenyewe haya. Maradhi yameenda. Na kuambia stroke nyingi zatokea wakati gani? Ni usiku mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu hizo sababu zilizotajwa, immune iko dhaifu na sababu mbalimbali za kitiba. Lakini tunapopataka, jamani, kwa nini mpaka tusubiri maneno ya Mtume yaingizwe lab? Kwa nini mpaka maneno ya Mtume yafanywe experiment ndo tuyakubali?
Sivyo walivyokuwa sahaba Rasulillah, sio khuluqi ya mu'min hiyo. Mu'min akiambiwa in kana qala faqad sadaq. Leo imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha walagha alkalbu fi ina'i ahadikum, mbwa akija akatia mdomo wake katika chombo cha mmoja wenu, Mtume asema kiosheni mara saba, ihdahunna biturabi, moja katika hizo saba osheni kwa mchanga. Watu waanza kujiuliza kwa nini mchanga? Si mara saba zinatosha kwa maji? Kwa nini mchanga? Wengine wanaanza kuitia shaka hadithi mpaka waje wasomi wakwambie bana, kuna bakteria ambayo kwamba haitoki kwa maji, iko kwa mbwa, ni lazima mchanga ndio iweze kutoka. Yakishakuja maneno haya, oh mashallah, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwanasayansi, Mtume alikuwa tabibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja katika hadithi ametuambia joints zilizoko katika mwili wa mwanadamu 360, na leo wasomi wamekuja kulithibitisha hilo kwa ni 360, haikuongezeka moja wala haikupungua moja. Mpaka waje wasomi wakuthibitishie ndo ujue kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilmu alokuwa nayo ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo mu'min atakikana anapoletewa habari kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama iwe ni sami'na wa ata'na. In kana qala faqad sadaq. Hivyo ikiwa amesema amesema ni ukweli, limeingia katika akili yangu, khair wa baraka. Halikuingia, laweza kuwa likuingia kwangu, litakuja kuingia kwa mjukuu wangu. Pengine kwa elimu tulofikia sasa bado halijaingia, lakini amelisema, sio? Mimi naamini amelisema, liko sawa, litakuja kuingia wakati wowote. Si lazima liingie katika akili yangu. Kuna mambo tumesema ambayo kwamba yako fauka mustawa al-aqli, yako juu ya level ya akili. Tuweni makini ndugu zangu, haswa katika zama ambazo kwamba tuishi ndani yake. Leo kuna ma website nyingi sana, leo kuna channels katika ma TV, leo kuna mapage katika mitandao ya kijamii. Kazi yao kubwa ni kuwatia watu shaka katika imani yao. Waletewa maneno kama ya Qur'ani, unaletewa kama ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu unaambiwa haingii akilini, iko kinyume na elimu, sijui iko kinyume na tiba, sijui haiendani na zama ambazo kwamba tuishi ndani yake. Tuweni makini ndugu yangu, tusitiwe shaka katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale atakapokuwa amethubutu, in kana qala faqad sadaq. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi aturuzuku imani kama hiyo aliyokuwa nayo Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu, ambayo kwamba ilimfikisha katika daraja ya kuitwa as-Siddiq. Kwa sababu ya maneno hayo akaitwa ni as-Siddiq, akawa ni siddiqu hadhihi al-umma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atupe imani kama hiyo, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.